Ndugu wanahabari, kwa upande wa utangazaji, maendeleo ya redio katika nchi yetu yalianza polepole tangu mwaka 1951 ambapo studio iliyokuwa inarusha matangazo ilijengwa eneo la Ilala katika jiji la Dar es Salaam na ilianza kurusha matangazo kwa saa moja kwa siku kwa muda wa siku 3 kwa wiki. Mwaka 1952 stesheni hiyo ilianza kurusha matangazo kila siku baada ya kuongezewa mitambo. Huduma zake ziliendelea kuimarika mwaka hadi mwaka na hadi kufikia mwaka 1961 wakati tunapata uhuru, TBC ilionekana kuwa chombo muhimu chenye nguvu katika kutoa habari na elimu kwa umma kwenye masuala mbalimbali ya nchi yetu. Ndugu wanahabari, mwaka 1965 Bunge letu tukufu lilipitisha sheria ya kuvunja TBC na kuanzisha Radio Tanzania Dar es Salaam, wengi wetu tunaijua kama RTD. Maendeleo ya redio nchini yalikwenda sambamba na maendeleo ya magazeti. Serikali iliona ni busara kwa vyombo vya habari kuwa chini ya serikali enzi hizo ili viweze kutoa huduma vyema kwa wananchi wetu. Mwaka 1972 Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilianzisha televisheni ya kwanza ya rangi. Na kwa kipindi hicho televisheni hiyo ilikuwa na vituo viwili ambavyo kituo kimoja kilikuwa mjini Unguja na kituo cha pili kilikuwa Pemba. Inaelezwa kuwa mwaka 1981 kulikuwa na seti za televisheni zipatazo 40,000 tu ndani ya Zanzibar ambazo zilikuwa zinahudumia asilimia isiyozidi 20 za wananchi wa Zanzibar, na wengi wao wakiwa ni wananchi waliokuwa wakiishi mijini peke yake. Ndugu wanahabari, mwaka 1993 kwa dhamira njema, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuona umuhimu wa vyombo vya habari kwa maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa, iliamua kufungua milango na kuruhusu kuanzishwa kwa televisheni, redio na magazeti binafsi. Kamisheni ya utangazaji ilianzishwa mwaka 1993 chini ya mwenyekiti wa Bwana Mark Bomani na kuanza majukumu ya kupokea maombi na kutoa leseni za redio na televisheni, kufuatilia na kusimamia urushaji wa matangazo ya redio na televisheni pamoja na kufuatilia na kutoa masafa kwa vyombo vya utangazaji binafsi. Ndugu wanahabari, miongoni mwa vyombo vya mwanzo vya utangazaji binafsi vilivyopewa leseni ya kuanza kurusha matangazo ya televisheni nchini mwaka 1994 vilikuwa ni pamoja na Coastal Television Network, yani CTN, Independent Television ITV na Dar es Salaam Television DTV, pamoja na televisheni ya Chuo Kikuu cha Sokoine yenyewe ilipata leseni yake mwaka 1995. Ndugu wanahabari, baada ya miaka 60 ya uhuru wa taifa letu, sote tumeshuhudia ukuaji wa sekta hii ambao kwa sasa kuna magazeti na machapisho yaliyosajiliwa 270. Tunazo redio zaidi ya 200, vituo vya televisheni 48. Tunazo blog 122, Radio mtandao yani online TV zipo zaidi ya 20. Vile vile hizi ni redio mtandao zipo zaidi ya 20. Vile vile tumeshuhudia ukuaji na mabadiliko ya teknolojia nchini ambayo yametulazimisha na sisi kwenda sambamba na mabadiliko hayo, ambayo umepelekea sasa kuwa na televisheni mtandao online TV tunazo zaidi ya 500 sasa ndani ya taifa letu. Ndugu wanahabari, idadi hii ya vyombo vya habari inaonyesha jinsi gani Taifa letu limepiga hatua kubwa katika kurahisisha na kuimarisha uhuru wa upatikanaji wa habari kwa wananchi wetu. Hivyo basi, sote tutakubaliana kwamba kuna mafanikio mengi yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru yanayogusa sekta yetu ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari.